Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Yes, niko na Godlisten MURO, bado tunazungumzia mchezo wa Ahly dhidi ya Young Africans. Godlisten MURO, Yanga wazingatie mambo yapi ili kuweza kupata ushindi dhidi ya Ahly? Kwa sababu tunapozungumzia Ahly, huu ni bingwa mtetezi wa CAF Champions League, lakini pia ni klabu kongwe ambayo ina uzoefu katika mashindano haya. Kama ulivyozungumza, anataka rekodi yake sasa ya kukaa katika kundi aongoze.
Kabisa umegusa kitu kizuri kama ambavyo tumesema Ahly hajafanikiwa kukaa kwenye uongozi wa kundi baada ya hatua ya makundi kutamatika kwa misimu minne mfululizo iliyopita. Msimu ambao aliongoza Etoile Sportive du Sahel kutoka Tunisia, msimu mmoja aliongoza Simba Sports, na misimu miwili mfululizo aliwahi kuongoza Mamelodi Sundowns kwenye kundi ambalo Ahly yumo. Kwa hiyo anaitaka rekodi hiyo, lakini ndiyo kigogo wa soka la Afrika kwa ngazi ya vilabu, kwa sababu mataji takriban 10 ya CAF Champions League si haba, na ndo records zinaonyesha hivyo na namba zake zinamtosha kwa kiwango hicho. Bila kusahau ndo bingwa mtetezi wa michuano hii, amecheza finali ndani ya hii misimu mitatu mfululizo, waweza kuona rekodi yake ilivyokuwa ni bora kwa kiwango gani. Lakini pia michuano ya AFL, michuano mipya kabisa, ameishia nusu finali na aliondolewa na bingwa ambao ni Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo bado utamuona ni mtu ambaye uwekezaji wake, gharama kubwa ya kikosi alichokuwa nacho, gharama kubwa ya benchi la ufundi inakuonyesha si timu ya mchezo mchezo kiasi gani. Lakini anakutana na Young Africans ambayo kwa misimu hii miwili ya hivi karibuni, unaongelea msimu wa 22-23, 23-24, wamesimenti records nyingine kubwa sana. Amecheza fainali ya kombe la shirikisho, haikuwa njia rahisi. Amefika katika hatua ya makundi baada ya miaka 25. Baada tu ya makundi akapata bonus nyingine kwa ubora waliokuwa nao ya kucheza hatua ya robo finali. Tena unakwenda hatua ya robo finali ukiwa na one game to spare, yani una mechi nyingine mkononi, sio? Ambao ni mechi ambayo alishinda dhidi ya Belouizdad bao 4-0. Intensity ya hali ya juu tayari ilimhakikishia kwamba hauhitaji mchezo wa mwisho kufika kwenye hatua ya robo finali. Unahitaji mchezo wa mwisho kuamua hatima ya nani anaongoza kundi. Kwa hiyo nini ambacho Young Africans watakwenda kukifanya kwa mujibu wa swali la Babu Ali ni kwamba principles zile zote nne ambazo unapaswa kuzifanya kwa ufanisi wa hali ya juu lazima uzitumie na uzitekeleze. Wanasema ile execution of plan, utekelezaji wa mpango kazi wa mwalimu, wapaswa kuegemea kwenye hizo principle kubwa nne kwa ufanisi. Tukisema kwa ufanisi, maana yake efficiency ya asilimia zote. Namba moja, nini ambacho Young Africans wamekuwa wakikifanya wakiwa na mpira? Hicho ndicho ambacho unapaswa kukitazama kama namba moja. Unacheza na Ahly ambaye atazuia na idadi ya viungo watatu, sometimes wanaongezeka mpaka wanne, watazuia na defenders wanne. Unawafungua vipi Ahly? Uliweza kuwafungua ukasawazisha kwenye mchezo wenu wa kwanza ambapo mlikutana. Nini ambacho Young Africans wamekuwa wakikitegemea zaidi ni creativity aliyokuwa nayo Pacome Zouzoua wakiwa wanamiliki mpira na tunasema namna ambavyo anailinki team. Pacome uzuri wake atakuja kwenye defense, atakuonyesha timu inatokea hapa inakwenda pale. Kwenye kiungo atakuonyesha destination, hatma ya timu kutokea kwenye kiungo itakuwa wapi. Kwenye eneo la kushambulia Pacome akisogea utamuona anavyo connect ile sakiti. Yani sakiti inakamilika, switch inakwenda kuwaka, balbu itoe mwanga. Unamuona Pacome the way ambavyo anailink team. Lakini Aziz Ki mchezaji ambaye mara nyingi Young Africans kwa sasa ukiwatazama, kama kuna nyakati unaiona 4-4-2, kuna wakati unaiona 4-1-4-1, kwa maana yeye Aziz Ki kucheza karibu na striker. Hiyo inaweza ikawa better kwao kwa ajili ya kuoverload center backs wa Ahly. Kwa hiyo utamuona Aziz Ki wakati mwingine kwenye eneo la kushambulia Anahitajika kuwa ni mtu muhimu kwa ajili ya Young Africans kuwa na watu wawili karibu na box la mpinzani. Hiyo ni wakati timu inamiliki mchezo. Lakini namba mbili ni principle ile ya timu ikiwa haina mpira sasa, nini inachokifanya? Ndio hapa Young Africans unakuta wanafaidika na kuwa na wachezaji watano kwenye eneo la kiungo, lakini defenders wanne. Kwa hiyo wanakuwa na uhakika wa kulinda na wachezaji 9. Ni good plan kwa sababu wakati mwingine inasababisha kuwa na utulivu na uhakika wa kujilinda kwa sababu ya watu wengi dhidi ya watu wachache wa timu pinzani. Kwa hiyo hiyo ni eneo la muhimu sana. Na zuia zile njia ambazo kwa Ahly zimekuwa hatarishi. Ahly atamiliki mpira katikati katika muda mfupi, lakini mpira utaenda kwenye flanks katika muda mrefu. Na defenders wao mara nyingi wamekuwa wakitumika kama eneo la mashambulizi kwa sababu Mohamed Hani kulia, Ali Maaloul mkongwe kabisa kwenye soka la Afrika kutoka Tunisia. Hawa ndo wakati mwingine timu inapomiliki mpira ndo wanautanua uwanja, wanakutamanisha mtoke kwenye defense line yenu muistretch mwe na vichochoro. Sasa wanapotoa timu yao katika eneo la pembeni kupitia fullbacks, ndo utaona sasa Percy Tau na Shahat hawachezi tena pembeni, wanakuja ndani. Tayari wanafanya kuwa na strikers watatu na sio mmoja anayesimama. Kwa wanapokuja ndani wings wawili Percy pamoja na mwenzake Shahat, tayari watakuwa overload kwenye eneo la ndani. Kwa hiyo wewe utachagua moja. Nirudishe viungo wangu kina Mudathiri kina Aucho ili kuja kuongeza namba kwenye eneo la katikati kwa maana ile central space, na uwe sasa na wings wako ama baadhi ya viungo ambao watatawanyika, either Maxi au Pacome ambao ndo wamekuwa wazuri sana kwenye kutrack back, yani kurudi kuja kuisaidia team once inapopoteza mpira ama ile negative transition, imeupoteza wapinzani wanakuja. Kwa hiyo hiyo ni eneo lingine ambalo Young Africans watatakiwa kuwa makini kwenye principle ya pili. Baada ya in possession, mnaumiliki mpira, tunakuja kwenye out of possession, nini wanachokifanya. Lakini eneo lingine ni kwenye hizi transition za haraka. Ahly uliwaona Babu Ali kwenye mchezo dhidi ya Simba AFL kwa Mkapa pamoja na kule Cairo. Umeona dhidi ya Mamelodi Sundowns, umeona dhidi ya Medeama. Dhidi ya Belouizdad hawakuwa na case study nzuri ambayo unaweza ukaitumia kwa sababu Belouizdad walicheza kwa discipline kubwa, walisuffocate Ahly. Imagine mchezo wa Belouizdad ule wa Algeria. Ahly hakupiga on target hata moja. Yaani aliondoka kwenye mechi hajalenga golikipa, lango la golikipa Alexis Guendouzi, golikipa huyu wa Shabab Riyadh Belouizdad. Kwa hiyo ili kuonyesha discipline yao ambayo ilikuwa kubwa kuwazuia Ahly asipige on target. Wao walipiga mashuti 7 lakini hakukuwa na on target hata moja. Yaani waliondoka na shots on target 0. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inakupa taswira gani? Ahly wanapokuwa wanaanza kubuild mashambulizi yao, wanaweza wakawa wanayabuild very slow, lakini transition yao umeupoteza mpira, wanavoondoka kwa haraka kwenda katika eneo la kushambulia, wanafanya ile quick transition, wanaondoka kwa spidi hasa kwenda kwa El Shahat pamoja na Percy Tau, ambao mara nyingi wao wamekuwa ni kama wanasubiria, yani kama zile mbio za relay. So unajua relay marathon ni zile mbio ambazo mnapokezana vijiti, si ndio? Mbio za relay kuna mtu yeye anakuwa tayari ameshaacha mkono wake nyuma wa kushoto, yani apewe tu kijiti aondoke. Sasa ndio Percy Tau na Shahati ambacho wamekuwa wakikifanya. Sasa kwenye kusubiri kile kijiti kitoke hapa kwa kina Marwan Atia kipokezane kwa kina Percy Tau, ndipo hapa Young Africans wanatakiwa kuwa na anticipation power kubwa sana, yani uwezo wao wa kuotea, wa kukadiria mali inaweza ikahama kwa kiwango gani, kwa haraka kiasi gani. Na hilo ndio eneo ambalo Young Africans asije akatamanishwa akafanya kile alichokifanya kwa Belouizdad kule akafungwa 3-0, kwa maana ya toa namba kubwa ya wachezaji wako mpaka kwenye mstari wa katikati, Ahly atakuadhibu kwenye eneo la speed. Kama ambavyo pia Young Africans na wao wamekuwa hatari pia kwenye transition, mkiwa wengi kwenye eneo lao tu wakitoka. Umeona Belouizdad alikamatwa kwenye mazingira ya mabao matatu takriban, bao la 4 la Guede, bao ambalo Pacome Zouzoua alikwenda kusumbua paka golikipa anampa Musonda anafunga. Zote zile zilikuwa ni transition kama unakumbuka. Lakini similarly wakati bao la kwanza anafunga Mudathiri, mali ambavyo ilinaswa katikati, Pacome akadrive akapiga pembeni kwa Lomalisa, ikapigwa cross ndani, zote zile alikuwa unamkamata mpinzani katika transition. Kwa hiyo ni maeneo yote hayo mawili yanakuwa hivyo. Lakini eneo la mwisho na la msingi sana ambao ni principle ya 4 ni kwenye set pieces, kwa maana ya mipira ya kutenga. Hapa naongelea mipira ya kutenga, ipo ya aina nyingi. Penalty ni mpira wa kutenga, ni set piece.
Foul ni mpira wa kutenga, ni set piece. Corner ni mpira wa kutenga, ni set piece. Throwing ball, mpira wa kurusha ni mpira wa kutenga. Lakini mara nyingi mipira yenye hatari sana ya kutenga, ukiacha penalty ambayo ni pigo lilotokana na makosa mlioyafanya kwenye box lenu kwa madhambi kwa mpinzani. Lakini eneo ambalo huwa la kwa hatari ni fouls pamoja na corner, sio? Ambapo utatazama Ahly msimu huu amescore bao 5 tu. Moja aliyofunga dhidi ya Young Africans kwa Mkapa, manne amefunga dhidi ya Medeama home and away. Kwa hiyo utaona ni mabao ambayo ameifunga timu ambayo inaonekana ndio kibonde kwenye kundi. Lakini dhidi ya vigogo wenzake amescore bao moja tu. Lakini katika mabao hayo ambayo amescore utaona kwenye set piece nafikiri hajascore bao la set piece. Mabao mengi ambayo amescore msimu huu ni ya open play, move ya kawaida ya mchezo. Kwa hiyo Young Africans pia ana watu ambao wako hodari kwenye kucheza kuzuia mipira ya set piece. Hawa kina Ibrahim Bacca, kina Job, arrangement ya kina Aucho, golikipa mwenyewe Diarra ni beta kwenye arrangement. Kwa hiyo ni mchezo unaohitaji sana. Ni kama finali nyingine, na hasa mimi najaribu kushauri kama kweli hichi kitu kitakuwa beta, Young Africans asiende kucheza tu kwa sababu anataka aongoze kundi ama amzuie Ahly asikae juu kileleni baada ya misimu minne Ahly kutoka kileleni kwenye kundi analocheza. Young Africans akaanze kucheza mechi hii kama vile anajiandaa na mechi za hatua ya mtoano zitakavyokuwa, kwa sababu unampata Ahly kwenye mechi ya misho, anakupa taswira ya timu vigogo kwenye hatua ya robo finali ambazo zinakuwa. Kwa hiyo akaanze ku practice mazingira ya kucheza na timu vigogo kwenye hatua ya robo finali kwa zile principles zote nne ambazo tumezizungumza babu.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.